BMG pamoja daima.
Mimi niwapongeze tu kwa mradi huu wa Nyakaliro. Sema ukweli, baada ya ile kero ya kule Kome, yani hapa angalau kidogo unapata. Lakini la pili inaonyesha kwamba yani kile nilichokuwa nafikiria kila wakati, hivi huku tatizo ni nini? Watu ni hao hao, wamesoma shule hizo hizo, wametoka halmashauri hizo zingine zinazofanya vizuri, huku kuna ugonjwa gani? Lakini sasa hapa imekuja kuonyesha kwamba yani kule mlifanya makusudi, pamoja na utetezi mnaotoa DC na mkurugenzi kwamba oh, kujifunza kujifunza. Nyinyi hamjaanza usimamizi wa miradi kwenye halmashauri leo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna kisingizio cha kujifunza. Lakini Waswahili wanasema kujikwaa si kuanguka. Ili mlilolifanya hapa sasa. Na Rahimu yuko wapi yule engineer? Hongera sana bwana. Kijana mdogo kaanza kazi juzi. Sasa sisi wachakachuaji wale wazoefu tujifunze. Manake pamoja na uzee, kama kuna mtu anafanya jambo jipya la maana, unakatazwa nini? Hata kama utamki, basi tujifunze kimya kimya. Na wewe nenda kafanya marekebisho, kesho uonekane wa maana. Kwa hiyo bwana, mimi nakwambia wewe bwana, kesho barua mkurugenzi anakupa ya kukaimu injinia wa halmashauri. Sawa bwana? Na ndio utaratibu wa serikali ya Magufuli. Unafanya jambo la maana wala hakuna siri. Hakuna cha kusema unaenda kuloga wala nini. Wewe piga kazi tu. Hakikisha hapa kila mtu akija anauliza nani kasimamia hapa. Ndio maisha haya yalivyo. Unajua? Hakuna uchawi mwingine. Rais amepambana, hela zinaletwa huku. Hizi hela ni kwa ajili ya wananchi. Tuhakikishe wananchi wanapata faida iliyolengwa. Na nyinyi wazee niwapongeze sana, kwa sababu mmebaki wachache, mnaweza kukaa juani siku nzima kusimamia miradi ya wananchi. Niwapongeze sana kamati ya ujenzi hapa. Kazi hii ni safi, inaridhisha. Nategemea injinia utaimalizia vizuri sasa, ili iweze kukaa vizuri. Na hela zitakazobaki mkurugenzi ahangaika kujenga theater. Kujenga hapana, sio theater, kujenga x-ray. Ndio kitu cha msingi kinachohitajika hapa. Kwa sasa hivi hangaikeni, mchoro ule upo kwenye mtandao au si? Hangaikeni kuanzisha x-ray. Msihangaike na mambo mengine, hangaikeni kuweka x-ray hapa. Jengo la x-ray tuanze kuhangaika kupata mitambo. Lakini kwa hapa wala sitaki kuwanyima haki yenu. Hapa kazi inayofanyika ni nzuri. Hapa ni nzuri. Na wala sitaki kuwanyima haki yenu. Kazi ya Kome ni hovyo. Maana vyote ni haki yenu. Lakini tumepeana mpaka tarehe 10 haya mambo. Na natumaini tarehe 10 Januari hapa Rahimu mtakuwa mmemaliza hii kazi. Hii safi sana.
Kamati zilipoundwa tu ilibidi kukaa kuelimishana, wakaelewa watu mambo ya kufanya na yasiyokuwa ya kufanya. Na kamati hizi kama nilivyokuambia, wazee wao wamesimamia kwa karibu sana hii shughuli, ndio maana tumefanikiwa. Kwa hiyo sisi tunajisifu hapa, mafanikio ni makubwa. Changamoto moja tu tukupata mafanikio kwa upande wa wananchi kushiriki katika kufanya kazi, lakini usimamizi, mafundi kama ulivyompongeza huyu kijana amefanya kazi nzuri, na kamati zimefanya kazi nzuri sana sana. Na hii ni kwa sababu tulitengeneza foundation nzuri ya kwanza pamoja. Sasa kule tuliacha watu wa shagarabagara, kamati zile hazikupata training yoyote, ndio tumefika hapo. Hata ile mipasuko ile ni kwamba yale matofali pengine viwango vyake sio kama hivi tulivyotumia hapa. Matofali tuliyotumia hapa viwango vyake ni vikubwa. Tuleta mashine hapa, iko wapi bwana? Shatua hapa, tumesimamia viwango vya idadi ya matofali tuliyotaka kwa kila mfuko. Hatutarajii kuona mpasuko kwenye haya majengo. Na katika miradi yetu nafikiri mingine inayofuata quality itakuwa kama sio zaidi ya hapa basi itakuwa sawa na hapa, lakini tunadhani itakuwa zaidi.
Sisi kwa kuwa mmetuamini na sisi tumeona tu kwamba tutengeneze maendeleo haya na kuyasimamia kwa ajili ya vizazi vinavyokuja na kwa faida yao. Sisi tunakaribia labda mwisho, lakini tuache profiles za baadaye. Namuombea tena Mzee Magufuli ndugu yangu aendelee na jitihada za kutambua Umuhimu wa kuwahudumia wanyonge walioko huko chini. Kwa hiyo namuombea kwa Mungu ampe maisha mazuri na aendelee kuchapa kazi.
BMG pamoja daima.